Alikuwa ni mudiri wa Mahdi al-Faruq. Hivi juzi juzi nilikuwa nikipekua pekua makabrasha yangu nikakuta barua ya kuteuliwa kwa mudiri wa Mahdi al-Faruq. Nilikuwa mudiri pale nasomesha mimi. Sasa nimerudi kutoka masomoni, niko na nyinyi hapa, nataka kama kuna lolote, wakati sijarudi kwao, lakini kama kuna mchango wowote na mimi nitoe. Miongoni mwa hayo ni nasaha. Kwani mimi nikikaa na yeye Barahiani nikimwambia ikawa watu hawajui, yeye akabadilisha tu, kuna shida gani? Si ndio sawa? Lakini yeye akaamua vita kwanza. Mpaka watu wamekuja, tumekaa, yeye kakaa pale kwenye meza yake, mimi nimekaa huko. Mnakasha. Akasema hamna mnakasha hapa. Wewe leta hoja zako, mimi sina hoja za kukupa mpaka ukubali mnakasha. Tukavutana pale, basi alikuwa jambo likashindikana. Yuko bwana mmoja akamwambia kwa ujasiri, kwa sababu alikuwa ni mtu katika wanaofadhili. Akamwambia sasa shehe, wewe umetahadharisha mtu huyu hapa, nataka kujadiliana na wewe, wewe wakataa. Basi mpeni nafasi hapa msikitini ayafute yale ambayo nyinyi mmeyazungumza, alafu mmuulize maswali. Ah, hilo haliwezekani. Pia akakataa. Hapo ndipo ulipoanza mtafaruku baina yao, hasa watu wa Moshi na watu wa Tanga, markazi kuu hapo. Ile kundi likakatika. Kuna huyu jamaa mtu wa maslahi tu. Ndio mambo yakaanzia hapo sasa. Sasa shehe bwana, hebu tubainishie, kwani wewe umekuja na jambo gani la kutaka kumwambia huyu Barahiani ambaye sisi tuko kwenye taasisi yake, wewe waona ni makosa? Huku na huko kanibembeleza, nikaenda muhadhara kule. Hapo ndipo tulipoanza kupasua mambo. Mambo iliposogea kidogo mwaka 2008 nikalitoa barua mimi na mashekhe wa Ansar Sunna hapa Tanzania. Ikafanyika kikao Mombo pale. Ile barua mpaka leo niko nayo. Mwenyekiti wa kile kikao alikuwa kikiongoza ni Sheikh Muharram Juma Doga, Allah yarhamu, amefariki juzi. Ndio alikuwa ndo mwenyekiti kile kikao. Lakini Sheikh Taha Suleiman Bani alikuweko. Na masheikh wengi kutoka Dar es Salaam walikuwepo. Na kina Barahiani, kina Ali Zubeiri, kina nani, kina nani, wote walikuwepo. Basi nisiendelee sana. Lakini ilikuwa kikao kizito sana kwa Barahiani. Sana, hakutarajia. Na alikuwa tukitoka nje pale labda break kidogo, kuna baadhi ya masheikh mpaka leo wako hai. Wanifinya kidogo mafuta, kanyaga hapo hapo. Simuache leo, ilikuwa sisi hatujui. No, kumbe sasa yeye anajaribu kuzungumza, jamaa sio mimi tu, huyu bwana atawatoa nyote nyinyi. Awaambia, ajaribu kuwashawishi, lakini wapi, nimemkalia hapo. Hii sote sisi nyote nyinyi mmepinda nyinyi. Ambao wewe si ndio unaweza kutukana. Basi paka pita maneno pale, basi tukusanye hoja, tukusikilize hivi. Si ilikuwaje? Baadhi yao wakaingia hata kumuunga mkono. Alhasil ni kwamba wao ndio walianza hizi vurugu. Lakini siku zote mtu anapokuchokoza alafu ukimtandika sawa sawa ukamuumiza, basi inaonekana kwamba wewe ndio umemuonea. Sasa walifanya vituko vingi na uadui mwingi, wakiona kwamba wataizima nuru ya dawa salafia. Lakini leo kweli hawa jamaa Ansar Sunna mahizbi waweza kuizuia dawa salafia hapa nchini? Subutu, illa an yasha Allahu rabbi, illa an yasha Allahu rabbi, wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Angalia dawa ikawa imeenea na imesambaa na watu wanaifuatilia, sasa wanakufa kwa hikdi na chuki. Kwa hiyo watasema kile watakalolisema, wametutoa na nyinyi si mtutoe, tutoane tu basi, sio nyinyi tumewatoa na nyinyi mmetutoa, basi vishe. Kwa hizi lugha majadida si manini manini, wamekuja watu, wamekuja kuwatoa watu, walikuwa wapinga taasisi. Sasa yana wanazungumza vitu ambavyo tangu mwaka 2008 vyatakiwa ithbati, mashehe zao walishindwa kuleta. Leteni uthibitisho mahali kwamba sisi tunapinga watu kusoma shule, leteni. Hao wanapinga. Wapi? Hao wanapinga taasisi. Twapinga uhizbia katika taasisi. Na haina maana kwamba watu wanasihiwi, hawapende nasaha, lakini kuna vitu ukileta inadi basi watu wanavuka kutoka kwenye kiwango hicho kwenda kwenye kiwango kingine.
Sasa sisi hatutafuti huruma zao kwamba eti tutazungumza maneno haya ndio watatuhurumia, wataacha. Hawezi kuacha. Lakini wale ambao wakati ule walikuwa hawajazaliwa wajue kwamba kulikuwa na kitu hiki, au walikuwa wadogo walikuwa hawaelewi kinachoendelea wajue kuna hiki, au waliokuwa wakidanganywa wajue kwamba kuna hali hii. Umefahamu eh? Kwa hiyo hizi vurugu nyingi zilizokuja, hao wasema hivi, waungana wale, waungana wale, wasema hawataweza kuizima dawa salafia abadan, hawataweza. Kama ilikuwa mtu anayeweza hasa kuizuia dawa salafia CNA na kuiua hii markaz, basi ilikuwa Salim Barahiyan angekuwa na uwezo, lakini alishindwa na akanyanyua mikono, hakuna hata mmoja aliyeweza. Kila anapofanya muhawala Allah anamwangusha. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbu almufsidin. Kwa hawezi kufanikiwa biidhnillah alkarim. Kwa hiyo waseme, walie, wababaike, wafanyaje, aje Daktari Islam na mfano wake maelfu, hawataweza kuizima dawa salafia. Dawa salafia itaendelea tu biidhnillah alkarim. Nasallallahu ta'ala yahfadhana wa iyyakum. Kwa hiyo nikirudi katika suala, kuna mashehe tayari waliteleza na walidhalilishwa huko nyuma, walidhalilishwa sana huyu Barahiani sana, wakatukanwa, wakadhalilishwa, wakafedheshwa, wakafukuzwa, lakini sijui aliwaghilibu vipi na wao wakarudi upande wake na wakawa washambulia mashehe. Sasa sio mimi, huyu Rabii huyu azungumza mtu wazi kabisa. Yule Alizuberi alikwenda kule Msambweni akazungumza akidhani kwamba hajarekodiwa, akarekodiwa akizungumza maneno mabaya kabisa dhidi ya mashaikh. Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala alimradi akamzungumza. Sasa mtu anaonyesha uadui wa wazi dhidi ya dawa salafia na mashaikh wake, kwa sababu shekhe wako akisema ndo walia. Kufa, usilie, kufa. Umeelewa? Kwa hiyo rudini katika mstari, someni sawa sawa. Na ndio madhara ya watu kusoma kwa watu munharifun. Na baadhi ya maduati au baadhi ya mashaikh waliotangulia kwenda kusoma, wengi katika hao walikutana na mkumbo wa kipindi cha sururia katika baadhi ya jamiat. Hili jambo liko wazi, likawaathiri hili. Wengine wanasema mbona mashaikh walikuwa tangu zamani haya mambo hayapo. Wewe ulikuwa zamani umemshinda Sheikh Muqbil, ulikuwa na zamani wamshinda Sheikh Muqbil, dawa yake ni ipi? Wewe ulikuwa na mwaka 2000, wewe ulikuwa na mwaka 90, wewe ulikuwa na mwaka 80. Ya hayuko tayari kashatakharaj. Sasa wenzake alitakharaj nao, mbona wako hivyo? Waulize kwa nini wao wako hivyo, na hii ndio dawa Ibn Baz, ya dawa Ibn Uthaymeen, dawa ya Albani. Kitu gani kiwa kilichowabadilisha hawa? Umeelewa? Sasa usiangalie mbona watu wengi wamekwenda jamia wamerudi. Kuna watu wamekwenda jamia kusoma wamerudi wameingia kwenye usanii. Ni hoja. Na wajua mimi mtu fulani ni msanii huko kwenye si wa kuigiza vitu gani, si bongo movie wapo. Na wajua, na huyu kasoma Jamia Islamia. Au nyie mjui? Mtu akasoma Jamia Islamia acheza kwaya mbele za watu, kwaya. Hakuna Mungu kama wewe, afu acheza shekha. Kasoma Jamia Islamia, nyie hamjaiona hiyo? Iko. Alafu yule pastor asante sana, asante sana shehe, asante sana shehe. Shehe na koti lake acheza, hakuna Mungu kama wewe. Akasoma Jamia Islamia. Lakini kawaida tu, akifa wali. Ndio walivyo kwamba jisufi kubwa kuburi ile, akifa atakuwa wali huyo. Wali mkubwa mcha Mungu. Na wao ndio hivyo hivyo tuko upande wao. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo sisi hatuangalii fulani kenda vipi karudi vipi. Tuangalie manhaji yake na maslaki yake ni ipi. Hizi shahada za cross cross na kona kona hizi sisi watatize. Tukapiga hapa pa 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 PhD ya nini muulize. Kumbe ya harfu ya atf. Wow. Digrii ya kwanza wow, digrii ya pili thumma. Ah. Uliza umri bwana. Yapo hayo, nyinyi msione kama ni maskhara. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo, sizungumzi maskhara. Kwani huko katika sekula si watu mtu anakwenda kusomea labda akasafiri akaenda Urusi, akaenda wapi, akaenda kasomea limao tu. Limao tu. Akachukua PhD pale. Haiwezekani. Ah, nyinyi shauri yenu.
Kama mjui